Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ilma nura wa ja'ala al-jahla dhulma wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili tukiwa na somo la fiqhi, tukiwa na kitabu Umdatu Saliki wa Uddatu Nasiki, na leo hii tunaondokea kwenye kitabu Tahara kama ni darasa namba 2. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi kwenye somo hili la fiqhi kwenye kitabu hicho tulichokitaja Umdatu Saliki wa Uddatu Nasiki, na tukiwa kwenye kitabu Tahara ima babu Tahara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabu Tahara, kitabu hiki kitatubainishia hukumu ya tahara. Almiyahu aqsamun, maji yamegawika vifungu vingi. Almiyahu aqsamun, maji yamegawika vifungu vingi. Tahurun, kuna yale yaliyokuwa ni tahur. Wa tahirun, na kuna yale yaliyokuwa ni tahirun. Wa najisun, na kuna yale yaliyokuwa ni najisi. Almiyahu aqsamun, maji yamegawika vifungu vingi. Tahurun, kuna yale yanayoitwa tahurun kama tutakavyoweka wazi. Wa tahirun, na kuna yale yaliyokuwa ni tahiru. Wa najisun, na kuna yale yaliyokuwa ni najisi. Fatahuru, maji yaliyokuwa ni tahur kwa kutumia lugha hiyo katika uzani wa faul, huwa tahiru fi nafsihi, hayo ni maji yaliyokuwa ni tahara binafsi yake, kwa nafsi yake ni tahara, lakini almutahiru li ghairihi, na yana uwezo wa kutaharisha kitu chengine. Fatahur, maji yaliyokuwa ni tahur, huwa tahiru fi nafsihi, hayo ni maji yaliyokuwa ni tahara kwa nafsi yake, lakini vile vile almutahiru li ghairihi, yenye kutaharisha kitu chengine. Tumefahamiana eh? Maji yanayoitwa tahur binafsi yake ni tahara, lakini pia na uwezo wa kutaharisha kitu chengine. Watahiru, kina yale yaliyokuwa ni tahiru, huwa tahiru, sawa sawa eh? Hayo ni yale yaliyo tahara fi nafsihi, katika nafsi yake, binafsi yake yale maji ni tahara, lakini wala yutahiru ghairahu, wala hayawezi kutaharisha kitu chengine. Watahiru, na maji yaliyokuwa ni tahiru, huwa tahiru fi nafsihi, hayo ni yale yaliyokuwa ni tahara binafsi yake wala yutahiru ghairahu, wala hayawezi kutaharisha kitu chengine. Wanajisu, na yale yaliyokuwa ni najisi, ghairuhuma, ni yale yasiyokuwa aina mbili hizo. Wanajisu, na yale yaliyokuwa ni najisi, ghairuhuma, ni yale yasiyokuwa aina mbili hizo. Kwa maana fala yajuzu rafu hadathin, haijuzu kuondosha hadathi. Fala yajuzu rafu hadathin, haijuzu kwa maana haifai kuondosha hadathi.
Wala izalatu najasin, wala kuondosha najisi, illa bilmai lmutlaqi, isipokuwa kwa maji yaliyokuwa ni mutlaqi, kwa maana yako huru. Tumefahamiana eh? Maji najisi tumeona ni yale ambayo yasiyokuwa katika vifungu hivyo, siyo tahur wala siyo tahir, yanazingatiwa ndiyo maji yaliyokuwa ni najisi, kwa maana yamenajisika. Sasa msanifu anasema fala yajuzu rafu hadathin, haijuzu kabisa kuondosha hadathi, na hadathi ni hukumu tu eh? Tumefahamiana, ni hukumu inayotokezea baada ya kutokezea jambo fulani, ni hukumu inayopatikana baada ya kupatikana jambo fulani, kwa maana ni kitu kinachopatikana baada ya kupatikana kitu fulani, ndo hadathi. Fala yajuzu rafu hadathin, haijuzu kuondosha hadathi, wala izalatu najasin, wala kuondosha najisi, illa bilmai lmutlaqi, isipokuwa kwa maji yaliyo huru, yani yaliyoachiliwa, kwa maana yako huru kabisa. Na ni yepi hayo maji mutlaq? Wa huwa tahuru, na ni yale yaliyokuwa ni tahur ala, yani binafsi yake ni tahara na ana uwezo wa kutaharisha kitu chingine. Ala ayi sifatin kana, juu ya sifa yoyote atakayokuwa, min asli lkhilqati, kwa asili ya umbile, hata kama yatakuwa ni ya bahari makali, ya mto machungu, ya mvua machungu, tumefahamiana eh? Lakini wakati binafsi yake ni tahara, ana uwezo wa kutaharisha kitu chengine, hayo yanaitwa ni mau mutlaq. Unaweza ukaondoshea najisi au ukaondoshea hadathi. Tumefahamiana eh? Wa huwa, na hayo maji yaliyokuwa ni mutlaq, huwa tahuru, hayo ni yale yaliyokuwa ni tahara, kwamba ana uwezo wa kutaharisha kitu chengine pia. Ala ayi sifatin kana, juu ya sifa yoyote yatakayokuwa, min asli lkhilqati, katika asili ya umbile, min asli lkhilqati, katika asili ya umbile, sawa yakawa ni machungu, makali, matamu. Tumefahamiana eh? Wayukrahu, na inakuruhishwa, bilmushammasi, kutumia maji yaliyopashwa jua, fil biladi lhara, katika miji ile yenye joto, katika miji yenye joto kama Saudi Arabia, Maka pale, Madina na nchi nyingine, Yemen huko na nchi nyingine, inakuruhishwa kwamba si vizuri kutumia maji yaliyopata jua katika miji yenye joto. Fil awani, yaliyo katika vyombo, almuntabia, vyenye kufuata maumbile. Fil awani, yaliyo katika vyombo, almuntabia, vyenye kufuata maumbile. Wahia, na vyombo hivyo vyenye kufuata maumbile, ma yutraku bil matariqi, ni vile vinavyogongwa kwa nyundo. Uundwaji wake vinagongwa kwa nyundo, kwa maana na moto unatumika. Illa dhahaba wal fidda, isipokuwa vya dhahabu na fedha, yale maji yaliyomo ndani yake hata yakipatwa na jua yale hayana matatizo yoyote, kuyachota ukayatumia. Tumefahamiana eh? Almuhimu tu ndio ifahamike, kutumia vyombo vya dhahabu na fedha inakuwa ni haramu. Tumefahamiana vile vyombo vile. Sasa tujalie maji yamo mle yamepata jua, yale maji binafsi kuyachota ukayatumia, basi ule ukaraha utaondoka, kwa sababu hutarajiwa kwamba kwa athari ile ya moto na mgongano wa jua kuja kutokezea maradhi mabaya kama ya ngozi. Ipo hadithi dhaifu kwamba inasema kwamba man tawalla bimai lmushammasi faasabahu wadahun fala yalumanna illa nafsa, mtu atakayetawadha maji yaliyopata jua yani yaliyopashwa moto kwa kupitia jua, yani yaliyopashwa jua, tumefahamiana, kwa vyombo vile vya kugonga gonga sio mazuri. Sasa akaja akimpata maradhi, asilaumu isipokuwa nafsi yake mwenyewe, kwa sababu zile athari za mgongo na moto uliotumika na mionzi ile ya jua, kitaalamu huenda yakatokezea maradhi yakaathiri ngozi yake mtu. Kwa hiyo sio mazuri kuyatumia. Watazulu, na utaondoka ule ukaraha, bitabridi, kwa kuyabaridisha. Watazulu, na utaondoka ule ukaraha, bitabridi, kwa kuyabaridisha, ima yamebaridika wenyewe au yameongezwa mpaka yakabaridika. Watazulu lkaraha, na utaondoka ukaraha, bitabridi, kwa kuyabaridisha, ingawa yatabaridika wenyewe, pengine jua limeondoka pale au imefika usiku au yakaongezwa mengine. Tumefahamiana eh? Wa idha taghayyara almau, na yatakapogeuka maji. Wa idha taghayyara almau, na yatakapobadilika maji, yani yamegeuka, taghayyuran kathira, mgeuko mwingi, bihaithu, kwa namna ambayo, yuslabu anhu ismul mai, litaondolewa kwa maji hayo jina la maji. Tumefahamiana eh? Wa idha taghayyara almau, na yatakapogeuka maji, taghayyuran, mgeuko, kathira, mwingi, bihaithu, kwa namna ambayo, yuslabu, litaondoshwa, anhu, kwa maji, kwa mgeuko huo, ismul mai, jina la maji, kwa yalivyogeuka tena hayatoitwa maji. Tumefahamiana eh? Kwa kitu kilichoingia inaweza ikaitwa juisi au jina jingine mchuzi. Bimukhalatati shay'in, kwa kuchanganyika na kitu, tahirin, kilicho tahara, yumkinu saunu anhu, inachowezekana kujilinda nacho hicho. Yumkinu saunu anhu, inawezekana kujilinda nacho hicho. Kadaqiqin, kama unga, maji yameingia unga, pana uwezekano wa kuyahifadhi yasiingie unga. Wa zaafarani, na zaafarani. Au istumila, au yakatumiwa yale maji, lakini duna alkullataini, yakawa yako au istumila, au yakawa yametumika yale maji, duna alkullataini, na yakawa yako chini ya kula mbili, hayafikipi pamoja. Fi fardhi taharati alhadathi, katika tahara, fi fardhi taharati alhadathi, katika faradhi ya tahara ya hadathi, kwamba kuondosha hadathi ile ya lazima. Pengine mtu kaondoshea kakoga josho la haidhi au janaba au nifasi, na yale maji yako chini ya kula mbili. Walau lisabiyin, ingawa kwa mtoto mdogo. Walau lisabiyin, ingawa kwa mtoto mdogo, ile hadathi imeondoshewa kwa mtoto mdogo. Au najisi, au yameondoshewa najisi. Walau lam yataghayyar, ingawa hayakubadilika. Walau lam yataghayyar, ingawa hayakubadilika ile sifa moja katika sifa tatu za maji. Lam tajuzi taharatu bihi, haitojuzu kujitaharishia kwa maji hayo. Na haya ni madhehebu ya Imam Shafi, eh? Tumefahamiana, eh? Madhehebu ya Shafiia haya. Tunasema hivi, wa idha taghayyara almau, na yatakapogeuka maji, taghayyuran kathira, mgeuko mwingi, bihaithu, kwa namna ambayo, yuslabu anhu, litaondoshwa kwa mgeuko huo, ismu lmai, jina la maji, kwamba hayataitwa maji tena, bimukhalatati shay'in tahirin, kwa kuchanganyika na kitu kilicho tahara, yumkinu saunu anhu, inachowezekana kujilinda nacho hicho, kadaqiqin, kama unga, wa zaafarani, na zaafarani, au istumila, au yakawa yametumika, Lakini duna alkullataini, yakiwa yako chini ya kula mbili, hayakufikia pipa moja. Fi fardhi taharatin, katika faradhi ya tahara, alhadathi, ya hadathi, yani yametumika kwa kuondoshea hadathi ile ya faradhi, kwa kuondoshea hadathi. Pengine mtu kakoga josho la janaba au haidhi au nifasi, yakakusanyika sehemu huko, tumefahamiana? Lakini yako chini ya nini? Kula mbili. Kuna mtu kakoga au ndo hivyo kati ya udhu, tahara ya hadathi ile ya faradhi, kati ya udhu au kakoga pengine, lakini yako chini ya kula mbili. Walau lisabiyin, ingaa kwa mtoto mdogo, au najisi, au yameondoshewa najisi. Walau lam yataghayyar, ingawa hayakubadilika, yamekusanyika huko, lakini yako chini ya kula mbili, hayatimii pamoja. Lam tajuzi taharatu bihi, haitojuzu kabisa kujitilia tahara maji hayo. Tumefahamiana vizuri? Tunazungumzia kitabu tahara au babu tahara katika kitabu Umdatu Saliki wa Uddatu Nasiki. Naendelea kidogo ili tuweke. Fa in taghayyara, yatakapobadilika yale maji, bizafarani, kwa kuingia zafarani, wanhawihi, na mfano wake, yasiran, kidogo tu. Fa in taghayyara, yatakapobadilika yale maji, bizafarani, kwa kuingia zafarani, wanhawihi, na mfano wa zafarani, yameingia rangi, yasira, kidogo tu, lakini sio sana, au bimujawirihi, au kwa chenye kukaa ujirani na yale maji, kaudin, kama udi, hapo pana udi, huko mbele kuna maji, yakanukia yale maji. Tumefahamiana? Wa dahnin mutibin, ndio wa duhunin mutayabaini, iko vipi? Na kuingia mafuta mutayabaini, yenye kunukia, udi ule na mafuta yenye kunini kunukia. Yani udi unanukia, umekaa karibu na maji, yakaathirika maji yakanukia. Au kuna mafuta ya urembo, yani manukato, yapo karibu na maji, baadaye yakaathirika kiharfu, ndo mutayabaini, yenye kunukia, ule udi au yale mafuta, yani manukato. Au bima, au kwa kuingia kitu ambacho la yumkinu saunu anhu, haiwezekani kujilinda nacho. Au bima, au kwa kitu ambacho, yani yale maji yamegeuka kwa kitu ambacho la yumkinu saunu anhu, haiwezekani kujilinda nacho hicho. Katuhlubin, kama mwani, maji yamekaa yamefanya mwani juu au chini. Wa waraqi shajarin, na majani ya mti, tanathara fihi, yenye kudondokea kwenye yale maji. Wa waraqi shajarin, na majani ya mti, tanathara fihi, yenye kudondokea kwenye yale maji. Wabiturabin, na kwa mchanga, yale maji yakaathirika na mchanga uliokuwepo. Watuli mukthin, na kwa kukaa sana, yakawa yana harfu kwa sababu ya kukaa sana. Au istumila, au yametumika fi nafli, katika suna, kama malati, kama kusukutua. Tumefahamiana, yametumika kwenye jambo la suna kama kusukutua wakati ule wa kutia udhu. Watajididi udhui, na kufanya upya udhu, mtu anaongeza udhu tu. Wa ghusli masnuni, na josho la suna, yakakusanyika maji kama hayo. Au jumia almustamalu, au yakakusanywa yale maji yaliyotumika. Fabalagha kullataini, yakafikilia kula mbili huko, yakafikilia pipa moja. Jazati taharatu bihi, itajuzu kujitilia tahara maji hayo. Tumefahamiana eh? Itajuzu kujitilia tahara kwa maji hayo.
Watukufu na darsa na wapenzi watazamaji, kwa leo hii tutaweka hapa ili kufanya pesi wa kukariri, yani kurejea mara kwa mara, na insha Allah tutakuja kuendelea kwenye mlango huo huo na yale ambayo yanakwenda sambamba na swali letu la tahara. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.